Mtazamaji wa CHRISPOWERS TV, tupo kwenye hili kongamano ambalo limeanza na litaendelea karibia wiki nzima. Hili ni kongamano la kumiliki na kutawala kutoka hapa TAG House of Grace Mbezi Mwisho kwa Pastor Jembe la Kiangazi. Na kwa kweli mambo ni moto, mambo ni fire. Usipokuja mahali hapa kujua namna gani ufanye ili uweze kumiliki na kutawala 2024, kazi kwako. Nimekutana na watumishi wa Mungu wengi mahali hapa. Kwa kweli kongamano yani ni hivi, yani liko poa, lina upako wa kibabe. Na unayeniona unamwona mbele yako hapa si mwingine, huyu ni mtumishi wa Mungu, atajitambulisha mwenyewe. Mambo aliyoyafanya hapa ni makubwa makubwa. Shalom.
Shalom, shalom mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu pia.
Ubarikiwe sana. Nimeona kwa kweli moto uliowasha hapa, kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa nasikia kama nywele zinasisimka, nikajikuta kama niko mbinguni hivi.
Hakika ni madhabahu Yesu katenda, maana mimi mwenyewe nimejikuta nikitumika. Unajua madhabahu ikiwa na nguvu ya Mungu, hata sisi tunaosimama tunapata nguvu pia. Kiukweli kongamano hili ni la baraka na Mungu yupo anatenda kazi mahali hapa.
Watazamaji wanatamani kukufahamu kwa majina.
Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Shadrack Paulo Mabula. Mara nyingi naitwa kwa jina hilo, lakini pia ni mchungaji msaidizi wa kanisa la Bethlehem pale Kifuru.
Mchungaji Paulo Mabula, nimeona unaimba, lakini yote kwa yote kuna kitu kimesisimua watu wengi sana kutoka kwenye ushehe, mara sijui kutumia madawa ya kulevya, ikawaje yani ukajikuta mara papo wewe ni mtumishi wa Mungu, Jembe la Yesu?
Yaani kiukweli ni historia ndefu, lakini kwa kipande tunaweza kukumegea kidogo kwamba Yesu kiukweli hakuja kwa ajili ya watakatifu, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo anasema nilikujua kabla msingi ya dunia kuwako. Kwa hiyo amin, pamoja na kwamba nilikuwa shehe, nilikuwa ustazi, nilikuwa Muislamu, lakini kumbe Yesu alinijua siku moja nitasimama kuihubiri injili ya kweli. Ndio maana siku moja mimi pamoja na kwamba nilikuwa mvuta madawa ya kulevya, ni historia ndefu sana huko nyuma mpaka kuanza kutumia dranka zile. Kwa maana nilikuwa ni sababu. Tatizo lilianzia kwenye ndoto na sikujua maana ya ndoto. Sasa kwa sababu nilikuwa unapasuka damu inaruka. Sasa nikaanza kutafuta ufumbuzi, najisaidiaje? Kwenda kwa wataalamu wa hospitali wanaambia mimi niko na damu nyingi mwilini. Kwa hiyo itabidi ni wafanye mpango kabla ya mwisho wa mwezi nitoe damu angalau chupa 2 mpaka 3.
He, na ulikuwa unaenda kwa waganga
Nilienda kwanza hospitali nitoa mara ya kwanza, nikatoa mara ya pili, lakini bado tatizo liliendelea. Nikatafuta wazee mashehe wale kuomba ushauri. Tatizo lilianzaje nikawasimulia. Lakini wao wakanambia bana, huyo ni jini mzuri, jini wa utajiri. Kwa hiyo usipaswe hata kuhangaika. Sasa kwa sababu ilikuwa ni shida, kwa sababu hata kwenye daladala mfano umepanda gari, mdomo unapasuka, damu inaruka. Haikunifurahisha, miaka ilisogea mpaka siku moja nimeenda kwa waganga sasa, na wenyewe wananiambia hivyo hivyo kwamba una jini huyo anayekufuata ni wa utajiri. Kuna wakati mwingine alitokea live. Sasa yale mambo sikuyafurahia, nilikutana na vijana wengine ambao walikutana na tatizo hilo, wakanambia ili uwe salama anza kutumia bangi. Kwa hiyo ndo nikajiingiza sasa kwenye mlolongo wa bangi.
Ili huyo jini aogope.
Aogope, yani ukivuta vile, kwa sababu hawapendaki watu wachafu chafu. Kumbe ni kweli ile hali ni kama vile mimi nilipovuta ilinipelekea kulala wakati mwingine haikutosha, lakini bangi ikiisha tu kichwani wakati mwingine ananitokea. Sasa haikutosha, baadaye nikamwambia bana, madawa ya kulevya inaweza ikafaa zaidi, nikajiingiza kule. Sasa nimeendelea na yale maisha, ndo siku moja nimerukaruka ushuhuda kwa sababu ni mrefu.
Aise.
Akaja dada mmoja kipindi kile anaendesha taxi kijiweni, akanikodi nimpeleke kanisani. Nampeleka kanisani, mimi bado nilikuwa natumia pombe konyagi hizi, nilikuwa na chupa mbili, moja nilikuwa nimeimaliza njiani wakati tunaenda, moja nilibaki nayo. Nimemfikisha kanisani, tulikubaliana angenipa 5,000, akanipa 10,000, akanambia badala ya kunywa hivi vitu nenda kanunue soda hata unywe. Kwa sababu na mimi nilikuwa na mume wangu dereva taxi kama wewe, alikuwa anaendesha gari huko akilewa. Siku moja aligonga mti akafa pale pale. Kwa hiyo nilipokuona nimelia kwa uchungu sana, nikamkumbuka mume wangu, nikaanza kukuombea. Sasa kumbe yale maombi yalinikamata na mimi. Tulipofika tu kanisani pale na nilipa nauli, aliponirejeshea change nibaki nayo, nasikia kelele ndani, watu kanisani wanalia. Sasa nikawa najiuliza kuna mtu anawapiga ndani? Majibu nikawa sina, nikasema kwa sababu akili ya pombe, nikajikuta tu nimeshuka. Nilikuwa nimevaa pensi na singlet na chupa yangu sikuacha. Nikaingia kanisani.
Nichungulie kuna mtu anawapiga. Sasa nilipoingia vile moja kwa moja nikaenda kukaa viti vya mbele. Sasa maisha yaliendelea, naendelea kunywa pombe yangu, kunywa pombe, nipiga fundo la kwanza la pili. Akaja shemasi anataka kunitoa. Yule mchungaji mwenye kanisa akamwambia usimtoe huyu mtu, ni mgeni wetu. Sasa baada ya pale, msikilizaji unayetazama, nilijikuta tu nimesimama mbele, nimepiga magoti alafu nimenyosha mikono juu. Baada ya maombi pale ndo nafunguliwa. Kumbe sasa mimi sikuwa tu mtu wa kawaida. Kumbe upo uwezekano wa mtu kamuona anatembea anaishi, lakini upande mwingine sio. Ndani kuna roho. Ndo naambiwa sasa bana, hapa Yesu amekufungua, umeeleza 1 2 3. Kwanza nilikuwa naishi baharini na yule binti. Sasa angalia sasa, mimi niko duniani huku lakini naishi baharini na nina watoto baharini. Ile kitu ilinichanganya sasa. Na wauliza nimefikaje hapa? Ulileta abiria. Kiukweli huku yupo Mungu. Baada ya kufunguliwa sasa nikajitambua, ndo maisha sasa yakaanzia hapo, nikaanza kufundishwa kuhusu Mungu kwa upande wa huku. Nilikuwa sielewi, nikisoma Biblia nilikuwa nasinzia, lakini maisha hayo yaliendelea. Hata ndugu wakati mwingine walinitenga. Babangu mimi ameoa wake wawili. Nyumba ndogo wako 13, nyumba kwa mama, nyumba kubwa tuko 14. Na mimi hapa ni mtoto wa 13.
Ilikuwaje baada ya kujua kwamba wewe umempokea Yesu? Yaani familia yako ilikuchukuliaje? Na je, kipindi hicho ulikuwa tayari una mke? Familia ilikuchukuliaje baada ya wewe kuamua kumpokea Kristo?
Familia kama familia, nashukuru Mungu kipindi naokoka mzee alikuwa tayari ameshafariki, lakini alikuwepo mama. Mama baada ya kusikia kwamba nimeokoka, yeye aliniambia tu kwamba shauri yako, una maamuzi yako kwa sababu umeshakuwa mtu mzima. Lakini ndugu zangu hilo swala hawakulikubali na walilipinga sana. Acha hivyo, tuna marafiki ambao nilikuwa nao wengine walinikataa kabisa. Kwa sababu kule kuna mikakati, unajua wewe mwenyewe unaelewa. Wakati mwingine unatishiwa hata kuuawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maombi nilisonga, na baadaye wengine wakaokoka wakanifuata, ila amebakia kakaangu mmoja tu.
Amen. Wito wako kwa vijana ambao unakuta vijana wengi sasa hivi wanatumia madawa ya kulevya, lakini pia familia unaiambiaje? Kwa sababu kuisha kuwa kwenye familia mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya, anatumia pombe nyingi, familia kama zinawatenga. Una wito wako kwa familia lakini pia kwa vijana?
Niseme tu wito kwa familia, kwa sababu kwa jinsi nilivyoona pale, uvutaji wa madawa kulevya au ulevi wa chochote kitu au ukahaba tu niseme, nyuma yake kuna roho. Unaweza ukapambana na mtu ukamlaumu, lakini kumbe kile kitu cha ndani, roho ile iliyomwingia ndo shida. Kwa hiyo mimi sikuweza, pamoja na kwamba ndugu zangu walijaribu kunitafutia dawa niachane na vile vitu, lakini haikuwezekana. Lakini angalia, siku nilipoingia tu kanisani ndo mabadiliko yalitokea. Mimi nilifikiria kwamba watu wangefurahi, ndugu zangu wangefurahi, lakini wakakomplain na kuchukia. Kwa hiyo wakati mwingine najaribu kuwaza, pengine walikuwa wanafurahia maisha niliokuwa naishi, kumbe la. Sasa mtu kinachomtesa ni roho. Kwa hiyo namna mtu anaweza katokana na ile roho ni kukimbilia kanisani, madhabahuni. Kiukweli Yesu anatoa kiu ya kila kitu ambacho mtu anacho. Na wakati mwingine tunawashauri watu ambao wako makanisani wasiwachukie walevi, wachukie roho iliyo ndani ya walevi. Wasiwachukie wavuta bangi, wachukie roho inayosababisha wavute bangi, kwa sababu roho ile ikikombolewa, yani ikisafishwa, anakuwa mtu safi kabisa. Kwa hiyo upo uwezekano hata wewe unayenitazama kama ni mlevi, mimi nilipambana sana, nilibadilishiwa mpaka vidonge niache vile vilevi, lakini haikuwezekana. Lakini tangu nilipomkiri Yesu awe mwokozi wa maisha yangu, kwanza nilishangaa tu siku ile ile naondoka kanisani, nilikuwa na pakiti zangu mbili za sigara, nilizikamata nikazikatakata. Narudi kijiweni naambia jamani nimeokoka, watu walicheka sana. Wewe uokoke wewe, tunakupa wiki, tunakupa. Mpaka leo wanashangaa kuniona jinsi ninavyoendelea na kutumika. Lakini wanaonijua wanaweza kusema kweli ndio tunamfahamu. Kwa sababu nilikuwa na mahistoria makubwa sana pale Zanzibar, vituo vyote asilimia kubwa jina langu lilikuwa limeandikwa hapa.
Aisee, ubarikiwe sana mtumishi. Nadhani tutaendelea kukutana katika kongamano hili kubwa la kumiliki na kutawala hapa TAG House of Grace. Nyuma ya kamera niko na John Laurent. Huyo ndiye ambaye ukiona picha zinaonekana vizuri nini, mambo yote mautundu yote kutoka CHRISPOWERS TV ni yeye. Ni mtazamaji wa CHRISPOWERS TV, usiache kufuatilia ushuhuda wa Pastor Mabula. Ana mengi, ana mengi mengi mengi, na ushuhuda wake utakuwepo hapa CHRISPOWERS TV. Na kama bado huja subscribe, Hebu subscribe ili kuweza kupata taarifa nyingi na vipindi vingi moto moto ambavyo vitakutoa katika hali fulani na kubadilika kitabia na vitu vingi sana. Nikushauri mkaribishe na mwenzio, mwarifu na mwenzio kwamba kuna CHRISPOWERS TV.